Yo, mambo vipi na kuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Sasa hivi bwana nazungumza na Lily. Huyu ni mlimbwende ama mrembo kutokea nchini Kenya, ila anaishi Australia kwa sasa. Lakini mbali na hayo masuala ya ulimbwende, unatakiwa kufahamu pia amefanikiwa kidogo kwa kuweza kushinda mataji kadhaa. Atatueleza ni mataji gani ameshinda na ameanza lini masuala haya ya ulimbwende, kufanya masuala ya modeling, wana mitindo na vitu vingine kama hivyo. Lee, mambo vipi?
Mambo poa Chris, mambo.
Shwari, uko aje? Nikusalimia Kikenya ama umeshasahau ile lafudhi ya Kenya?
Niko poa, niko poa. Nyumbani ni nyumbani, siwezi sahau.
Okay, maisha ya Australia yanasemaje kwanza bwana? Na una muda gani tangu umeenda Australia?
Maisha ya Australia ni fresh tu, tuko poa, tunashukuru Mungu. Nina muda sasa wa kuelekea miaka 3. Naam, ndio.
Okay, na kilichokupeleka Australia ni masuala haya ya ulimbwende, kwa sababu nimekuintroduce mwanzoni kama wewe ni mtu ambaye unajihusisha na masuala ya mitindo na ulimbwende pia.
Ndio, pamoja na kujihusisha na mambo ya ulimbwende, mi nina career yangu ambayo I would like to keep it private because that's my personal life.
Okay.
Yeah, na career yangu ambayo ilinileta huko ndio.
Sawa, na umeanza lini kufanya masuala haya ya ulimbwende pamoja na mitindo kiujumla?
Kiujumla niseme kuwa kuanzia nilianza rasmi 2012, whereby I was signed under the label of Platinum Blue in South Africa, Johannesburg. Hapo ndio nilianzia ulimbwende. Yeah.
Nafahamu kabla ya kufanya kitu kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinakuinspire ama watu ambao walikuwa wanakuvutia zamani kusema yes, I wanna do this, nataka nifanye hii kitu. Nani ambaye alikuwa role model wako ama ni vitu gani ambavyo vilikufanya uanze kujihusisha na masuala haya?
Nilikuwa nisema hivi, kilicho ni inspire kuwa na mtindo ni kwamba growing up nilikuwa napenda sana mambo ya urembo. Hata my classmates up to date wananitease tu kusema bado wewe mrembo tu na unazidi hata kurembeka kuliko zamani. As in, ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, ni kitu ambacho kiko like self driven. And then another thing ni kwamba nilikuwa nalinganisha na jina langu lingine la Anita ambalo ni Anita Baker. So wananiambia, why can't you be Anita Baker? And then I'm like, yeah girl, I'm gonna get that. So Anita Baker and Naomi Campbell, they are my role models. I love the way they hit that runway. Like na mimi nikasema I'm gonna hit that one. Yeah, so I'm there.
Okay, na najua umeshiriki katika michuano mbalimbali ya masuala haya ya ulimbwende. Unaweza ukatukumbusha labda michuano hiyo ulioshiriki na mataji pia kidogo, kukumbushia hayo ambayo umeyashinda?
Naam, nimeshiriki katika ulimbwende niseme I've been privileged to model and in the runway for Karen Young Elizabeth fashion show, and she's a designer from Australia and she's really well known. And I'm so privileged kuwa one of her favorite models. Yeah, so na katika mataji nimeshinda mataji mawili, la kwanza likiwa ni Miss Western Australia ambalo nimevishwa taji tarehe 12 mwezi wa 9 2021. La pili ni Miss Premier Elite Australia ambalo linaunganisha 2021 plus 2022. So still in hold on into those crowns here.
Okay, na haya yote mataji unayotaja ni ya Australia. Nafahamu pia kama nilivyokueleza mwanzoni kwamba nilivyoeleza watu mwanzoni kwamba unatokea Kenya. Walikuwa na ruhusu ama kuna hiyo room ya watu wa mataifa mengine pengine kushiriki na nini?
Ndio. Australia is a very diverse country of which it's open to every race, every color, and yeah, all human races here.
Okay, na umejifunza nini kwenye masuala haya ya ulimbwende ukitofautisha East Africa huku Tanzania, Kenya, umekaa pia South Africa na Australia? What's the difference? Unaona tofauti gani ambayo pengine wanapatia sana ama sisi tunakosea ama sisi tunapatia sana wao wanakosea?
Kiukweli kuna utofauti ya kwamba in Africa I can say that still kuna ile we don't have diversity. Hatuna ile diversity ya kusema kwamba we can crown a diverse woman to be a miss or to be a model runway. So ile kitu naona hapa Australia ni kwamba they are very diverse. Mtu yeyote, mtu wa rangi yoyote, mtu wa you don't have to be too big or what, but still they have that room for that person, or they have certain pageants zenye zinaruhusu watu kama hao pia kukuwa crowned. It's something that I wish kwamba tunaweza kufanya pia in our African countries here.
Yaani kiufupi ni kwamba haijalishi wewe ni raia wa Australia ama sio raia, rangi yako na nini, as long as uko willing kushiriki basi kuna hiyo nafasi.
Yeah. As long as uko na vigezo na uko legal, actually you don't have to be legal to participate. You have to be legal in Australia, and then you have to meet the requirements here.
Okay. Mbali na haya uliojifunza, naelewa una experience ya kutosha kabisa kuhusiana na masuala haya ya ulimbwende na nini. Una plan kufanya nini wewe sasa kama Lee? What is your plan in the future maybe kufanya chochote kile ambacho kitakuwa kina involve masuala haya ya ulimbwende na mitindo kiujumla?
Mitindo kiujumla, I've got like endless list of my plans from like next year when I hand over the crown. But before I do that, nataka kufanya back in my country, back in East Africa, I want to do something to leave a legacy yenye ya kusema kwamba mtu wetu alienda pale na ametuwakilisha poa. So niko na plan ya vitu vingi ambavyo as time goes by nitakujulisha and then tutajulisha wananchi and here and there tutashirikiana jinsi gani ya kusaidia pia na ku bring back diversity in our countries here.
Yeah. Na umeniambia hapa tayari una taji ambalo mwakani utaliachia, utamkabidhi mtu mwingine. Kwa mfano hapa Tanzania mtu akishinda Miss Tanzania anaenda kushiriki Miss World na nini. Taji ambalo umeshinda linatoa room ya kwenda kushiriki michuano mingine mikubwa ama ukishashinda hapo ni kama ndo umemaliza?
No, sijamaliza. Still I need to go to Miss Australia. Australia is like a continent.
Oh.
It's like the whole of Africa. So it's like Miss Tanzania or Miss Kenya. I have to go compete with Miss Tanzania, blah, blah, and all Africa for to continue to like Miss Universe. So hopefully, by God's grace, I'm gonna reach there. Yeah.
Okay, na inafanyika lini hiyo ama bado hujajua?
We because of the lockdown and all the stuff, so we're still waiting for the date to be announced. Yeah.
Okay. Sawa. Unamwambia nini mtoto wa kike ambaye yuko mtaani sasa hivi anakusikiliza na anatamani pengine kujihusisha na masuala haya ya mitindo lakini pia ulimbwende?
Kujihusisha na mambo ya ulimbwende na mtindo ni kitu kizuri, lakini I would like them to just go to school first. Education is the best weapon you can have. Like zawadi ya kumpatia mtoto wa kike sasa hivi ni elimu. Elimu, because hata katika ya mambo ya ulimbwende bila elimu hauwezi toboa. Na yeah.
Anything ya mwisho utapenda kushare na wana East Africa, wana SNS ambao wanakusikiliza sasa hivi kuhusu masuala ya ulimbwende, chochote kile ambacho una feel kuambia?
Niwaambie tu watu nyumbani nawapenda sana, asante sana sana. Penda na ninawakilisha vizuri sana, sitawalet down. I will be honest, I will have my integrity and I will spread love from Africa. Na pia send my love to Hamisa Mobetto. I love her so much. Yeah.
Ah, okay.
Thank you. Yeah.
Nini kinakuvutia kwa Hamisa? Kidogo hapo.
Ni mwanamke ambaye anapambana sana na I've been following her like she's a go-getter just as me.
Okay.
She's a go-getter. Yeah, na napenda jinsi ni mrembo pia, alafu ni mwanamke anayejituma. Yeah.
Poa Lee, I wish you all the best kwenye mafanikio mengine ya ulimbwende lakini pia career yako kiujumla na nini. Naamini tutaendelea kupeana updates ya achievements ambazo unazipata ama unapiga kupitia masuala haya ya urembo kiujumla, au sio?
Asante.
All the best.
Okay, thank you. Bye.
Alright, nilikuwa nazungumza na Lee kama nilivyokueleza, anajihusisha na masuala ya ulimbwende, mitindo pia kiujumla na nini. Huyu ni raia wa nchini Kenya ama amezaliwa nchini Kenya ila ameishi South Africa kidogo kwa masuala ya shule, lakini pia sasa hivi yuko Australia ambako pia alipata nafasi wakati anasoma akawa anapiga pia masuala haya ya mitindo na ulimbwende, anajiendeleza huko na finally ameshinda mataji mawili ambayo umeyasikia hapo, yote ni kutokea huko Australia. Una nini cha kusema? Una penda kumwambia nini hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kuendelea kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Jina moja tu la Simulizi na Sauti ndio jina ambalo tunatumia kwenye hizo platform zote.